Dar es Salaam ambako serikali imekanusha habari zinazosambazwa katika mitandao ya kijamii pamoja na magazeti katika baadhi ya nchi duniani kuwa Rais wa Tanzania John Magufuli amewataka wahamiaji kuondoka nchini pamoja na kupiga marufuku uvaaji wa nguo fupi kwa wanawake. Akitoa ufafanuzi jijini Dar es Salaam leo, naibu mkurugenzi idara ya habari maelezo Zamaradi Kawawa amesema taarifa hizo si za kweli na kwamba watu wanaosambaza ujumbe huo wana nia mbaya na serikali ya awamu ya tano, na endapo watabainika watachukuliwa hatua kali za kisheria.
Na uzushi hivi karibuni kwenye mitandao ya kijamii ambayo imekuwa ikiripoti taarifa kwamba Mheshimiwa John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amewafukuza nchini wafanyabiashara na serikali yake isingependa kuwa na wafanyabiashara kutoka nje ya nchi. Ndugu waandishi, taarifa hizo si za kweli, hazina ukweli, ni uzushi, kwani serikali haijafukuza kutoka nje wafanyabiashara au wageni wowote ambao wanaishi hapa nchini.
Kuhusu madai ya rais kupiga marufuku uvaaji wa nguo fupi kwa wanawake, naibu mkurugenzi huyo wa idara ya habari maelezo akasema
kumekuwa pia na uzushi mwingine ambao amezushiwa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwamba amepiga marufuku wanawake kuvaa nguo fupi, eti hiyo ni njia ya kupunguza kasi ya maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi. Mheshimiwa Rais tangu aingie madarakani hajawahi kuagiza wala kutoa tamko lolote lile kuhusiana na uzushi wa kukataza uvaaji wa nguo fupi au mavazi ya aina yoyote yale ili kupunguza maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi kama yanavyoenezwa na mitandao hiyo ya kijamii ya ndani na nje ya nchi, ambayo inanukuu taarifa iliyochapishwa na gazeti la Kenya la The Standard.
Akitoa ufafanuzi juu ya hali ya wahamiaji kuenea hapa nchini, kaimu kamishna wa uhamiaji nchini Abbas Musa amesema zoezi wanalolifanya ni kuwabaini raia wa kigeni wasiokuwa na vibali vya kuishi pamoja na kufanya kazi hapa nchini.
Tunafanya doria za kila mara katika maeneo mbalimbali nchini kote kubaini wageni wale ambao wanaishi hapa nchini kinyume na taratibu, sheria na kanuni mbalimbali za nchi. Takriban kwa mwezi na wiki ya mwisho ya mwezi Disemba na wiki ya kwanza ya mwezi Januari, zaidi ya watu 400 wageni kutoka nchi mbalimbali tumewakamata. Tunaendelea na uchunguzi. Kuna ambao wamechukuliwa hatua mbalimbali, kuna ambao tayari wamefungwa, kuna ambao kesi zao zinaendelea, kuna ambao wanachukuliwa wamepigwa faini kwa kukiuka sheria za uhamiaji kwa maana ya uwepo hapa nchini.